Fundishwa Sunday school haitoshi. Tutamfundisha Mungu ni nani, Yesu ni nani, Yohana Mbatizaji ni nani, tutamfundisha sana. Lakini kazi za mikono lazima tuwafundishe watoto. Wangapi tumefundishwa kazi na wazazi wetu? Sasa nyinyi msionyoosha, mimi sielewi mko wapi. Mungu atusaidie. Hata mchungaji hajakufundisha hapa. Anaweza tusaidie. Huyo amewekwa na Mungu. Amen. Hey, hey. Bwana Yesu atusaidie sana. Agano la Kale ni kivuli ya mambo ya agano, si ndio hivyo? Agano la Kale makuhani si walikuwepo? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Tamka kwa sauti. Huyu ni nani? Na mtoto wako wakati unamfundisha mwambie anatamka kwa sauti. So hauelewi hata amesema nini. Huyu ni kuhani amewekwa na nani? Na Mungu. Lakini yupo aliye kuhani mkuu ambaye ni nani? Ni Yesu. Sasa Yesu sawa, amemwachia majukumu huyu ya kuchunga. Kwa huyu naye ni mlezi au mzazi. Yesu atusaidie sana. Na maana ukienda baba yangu wa kiroho ni Zefania Marko. Anaweza sikia sana. Naye ni nani? Sasa nikikuuliza hajakufundisha kazi usinyoshe. Yuko hapa anakuangalia. Anakuona. Usishangae ukaambiwa kamati ya wazee inakuita. Yaani unaniaibisha mbele ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hata mtoto akileta utundu mbele ya wageni utamnyamazia tu, ngoja watoke. Hey, kazi anayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitoto vingine havijafundishwa. Chakula kikishatengwa mezani anachagua sahani ipi imejaa sana. Wakati chakula cha kwake kipo kule, anakimbilia mezani, anataka abebe sahani ya mgeni. Mfundishe mtoto wako. Mfundishe mtoto. Sema wangu, unaniambia wako tena wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema nitamfundisha mtoto wangu.
Nitamfundisha mtoto wangu.
Alisema mwanangu abarikiwe sana. Kwa hiyo watu wakasema mtoto mleavyo ndivyo mkunje samaki angali. Walikosea hawajakosea? Hawajakosea. Wewe umemleaje mtoto wako? Umemlea vizuri? Hai, kwa kweli kuna vijana wajao wamesema wamemlea mtoto wao vizuri. Ni kwa imani. Pigie Yesu makofi. Ni kwa imani yote yanafanyaje? Amina. Kwa hiyo Mkristo haishi kwa bahati, yani kwa kubahatisha bahatisha, bali tunaishi tukiwa na nini? Sema na uhakika. Sema na uhakika. Sema nina uhakika na Mungu ninayemwabudu. Kwa nini una mashaka? Kwa nini unafadhaika moyoni mwako? Yesu anasema mnamwamini nani? Niaminini na. Sasa kwa nini ufadhaike? Yeye ni yote tena, yeye ni yote kule sisikii. Yeye ni yote. Yaani haya maneno ninayokufundisha wewe ndivyo ukamfundisha mwanao.
Amen.
Sio kama unanielewa vizuri. Unamwambia mtoto wangu, huyu Mungu tunayemwabudu, yeye ni yote ndani ya yote. Ukiwa naye yeye umepata. Sasa una shida gani? Kama ni mtihani utafaulu. Kama unavyoona wanaendesha magari mwanangu, wanapita barabarani, na wewe utanunua gari ukiwa mkubwa. Tamkie mtoto maneno ya kumjenga, ya kuweka urafiki na wewe. Sio kijiko kimedondoka jikoni. We nani? We nani huyo? Hey. Kijiko tu panya kapita huko. Na huyo panya ametoka wapi? Tutaulizana leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Fundisha mtoto wako namna ya kufanya nini? Kazi. Wa kike afundishwe kazi za kike, wa kiume kazi za, lakini kuna zingine zinaingiliana. Kuosha vyombo hamna wa kike wala wa kiume, osha wote, osha vyombo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yote ni kuosha vyombo. Unategemea kija kukaa getoni kwake, nani atamuoshea vyombo? Si ndio wale wanaanza kuwa vipenteni? Ndio wale wanaanza kuanzisha mahusiano yasiyo rasmi. Oh, mimi najisikia uvivu. Kazi kula mgawani. Kijana wa kiume unakula mgawani, hujui kupika wewe? Binti chipsi, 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 kila siku chipsi. Sawa, utamuungisha. Jua kupika, ipo siku utampikia mumeo makorokocho. Yaani havieleweki. Yaani mume atavumilia, yeye Yesu. Msaidie huyu mama. Mungu atusaidie sana. Kuna mabinti hawajui kupika. Yaani inasikitisha. Inasikitisha. Ni aibu. Hata naogopa kusema. Tujifunze kazi. Tuwafundishe watoto wetu nini? Zuri, mimi ni mwalimu wa watoto. Kule darasani tutakutana nao. Fundishaji na kufuata. Unaweza tusaidie. Kwa hiyo wafundishe watoto kazi kwa vitendo ili apate kuelewa. Wakati unapika unamwambia binti yangu kaa hapa. Tunasongaga ugali namna hii. Kabla tujatupia nyama tunaanzisha vitunguu kwanza. Awe ni kijana wa kiume kaa hapa. Ajue naye kupika. Ndio wale wakioa wanaanza, hizi mboga mbaya. Wewe unajua. Unaweza tusaidie sana. Unaanza kuchagua chagua, wewe unajua. Kaa nawe jikoni sasa tuone. Najua kwetu tulikuwa tunakaaga wengi, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, sijui unajua kwetu watoto wa kike walikuwa wengi. Ehe, na wewe ulikuwa kundi gani? Kazi yako ilikuwa ni ipi? Hata kukamua maziwa alikuwa ajui na ng'ombe walikuwepo nyumbani. Kazi tu. Yaani Mungu atusaidie sana. Kizazi cha leo ni kivivu sana. Kinataka tu kuletewa. Ndio wale mchungaji akitangaza maombi kanisani wanasubiriaga ile ya Jumapili. Pokea, I receive. Pokea magari, amina. Ndio nyie. Lakini sio wewe. Wangapi wana amani? Tujifunze kufanya sheria siku mbili. Kumwabudu Mungu na kufanya kazi ndiko kufanikiwa kunakuja. Tena si kufanya kazi tu, kufanya kazi kwa, na si kumwabudu Mungu tu, bali kumwabudu kwa, yani kila kitu kinahitaji. Na watenda dhambi nao wanatenda dhambi kwa bidii ili waende jehanamu. Sasa shauri yako. Yaani hivi ili ujue mtenda dhambi anatenda dhambi kwa bidii, mlevi saa 10 wa kijijini, yani saa 10 kashafika kwenye nyumba inayouza pombe siku hiyo, anaenda kuonja hii pombe ni nzuri au sio nzuri, alafu anapeleka habari, jamani, leo mama fulani kaipika ni nzuri. Wale ni wainjilisti wazuri kwenye mambo yao. Ah, wewe ni mwinjilisti mzuri kwenye neno la Mungu. Ah, wiki hii nani kashuhudia? Nani kashuhudia wiki hii? Hamna. Haya, hata rafiki yako unayetembea naye kumwambia Yesu anakupenda? Hamna. Tunafanya nini sasa? Eh? Tunafanya nini? Tufunge tu tuende nyumbani sasa. Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tumeitiwa kwa ajili ya kazi. Hatukuja kustarehe. Hatukuja kurukaruka. Tumeitwa kwa ajili ya utumishi. Fanya kazi ya Bwana. Yeye ndiye mzazi wa kwanza, anakutaka uifanye kazi aliyokuelekeza.
Sunday school tumeambiwa tutakuwa mashahidi Yerusalemu, sijui Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Sasa wewe ushahidi wako uko wapi? Kazi unayoifanya ya kumwambia Mungu nafanya hapa wapi? Shuleni ilikuwa ukifagia kila mtu ana eneo lake. Mwalimu wa zamu anapita. Ehe, wewe wapi? Hapa. Anakagua, ehe, umefagia. Hapa ni nani? Ni fulani. Yuko wapi? Hayupo. Ehe, kwa nini hujafagia? Si hayupo, saidie. Kwa mtoto mfundishe pia kusaidiana na wenzake. Usimjengee mazingira ya mtoto kuwa mbinafsi. Yaani kama utajenga yale mazingira, kumbuka wewe mzazi ndio utakayeaibika. Sio kama unanielewa vizuri. Leo hii mimi nikikutwa paa, sitasemwa mimi. Atasemwa nani? Si wananijua? Sawa. Huyu ni wanesi. Kwa lile kanisa wanaruhusu hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hayo yote yatamjia nani? Mzazi wa kiroho. Naye atajisikia vibaya, kwa nini mwanangu aende hivi? Sasa wangapi tuko tayari kuwaumiza wazazi wetu? Hatuko tayari. Tubadilike. Na watoto wetu tunaowazaa nao tupande mbegu iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba niruke hicho kipengele. Kuna pointi hapa. Kuna Mithali 19, 13:4, 10:4, 20:13. Hiyo ni Mithali. Mithali 19 mstari wa 15. Kuna Mithali 13 kama mashine sasa. Mungu anisaidie. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Oh! Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Mlilie mtoto wako. Mlilie mtoto wako. Mlilie mtoto wako. Mlilie mtoto wako. Mtoto wako wa kizazi cha leo. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema. Inamhitaji yule mtoto arejee kwenye malezi yaliyo bora, malezi yaliyo sahihi. Bora wasema. Mtoto wa leo anahitajika kwa kanisa la kesho. Mtoto wa Kitanzania, mtoto aliyeokoka mwenye maadili mazuri. Ni nani awezaye kumfundisha kama sio wewe?
Asante Bwana wa majeshi Jehova, kwa sababu ya uaminifu wako Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu muweza. Katika jina la Yesu wa Nazareti Jehova, Mfalme wa amani, Bwana wa Bwana Mwokozi, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Pokea sifa na utukufu ni zako kwa yote ambayo wewe Bwana unayatenda. Katika jina la Yesu Mwokozi tunaomba na kushukuru, amen. Labda kabla tujamaliza ibada, kama kuna mtu ni mgonjwa au anahitaji